Karibu mpenzi mtazamaji wa AXE TZ, ni habari na vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka siku ya leo, siku ya Jumatano, siku ya tarehe 17 Januari mwaka 2023, ambapo hapa tunaangalia kichwa cha habari kutoka gazeti la Nipashe ambapo inasema mtihani wa vuja wa uguzi 1330 kufutia matokeo, anayedaiwa kuvujisha aingie matatani. Meli kubwa yenye watalii 2200 yatia nanga Dar es Salaam. Shule ya mchokoza waziri yatoza michango iliyopigwa marufuku. Katika gazeti la Habari Leo kichwa cha habari kinasema bandari ya Dar yapokea watalii 2200, meli yao yavunja rekodi baada ya maboresho. Aliyenajisi kanisa jela miaka 3, watahiniwa 1330 wauguzi ukunga wafutiwa matokeo. CRDB UNDP kuwezesha wajasiriamali biashara Afrika. Sukari kutoka nje kuanza kuletwa Januari 21. Dr. Nchimbi nina msimamo. Katika gazeti la Zanzibar Leo kichwa cha habari kinasema Dr. Samia kuanza ziara ya kichama, NCCR mageuzi yajitenga maandamano ya Chadema, Trump aongoza kinyang'anyiro cha kuwania urais, na Majaliwa atoa maagizo tawala za mikoa. Na katika gazeti la Uhuru habari kuu ni Dr. Nchimbi gumzo kila kona, mabalozi waibuka, Rais Dr. Samia ziarani mikoa minne ya kichama Unguja, serikali kuendelea kutatua changamoto za watumishi, na shilingi bilioni 48 kunufaisha wanafunzi wa stashahada. Hiyo ni kutoka gazeti la Uhuru katika habari kuu katika ukurasa wa mbele. Na katika gazeti la Majira ambapo ni gazeti huru kila siku inaandika TPA yaandika historia mpya tangu kuanzishwa, meli yenye urefu wa viwanja vitatu vya mpira ya wasili na watalii zaidi ya 2000 ni matunda ya Royal Tour, maboresho lango la kuingilia meli, watahiniwa uuguzi ukunga 1330 wafutiwa mitihani. Tanzania Angola zasaini MOUs kuongeza ushirikiano, na mpango kushiriki ufunguzi jukwaa la uchumi duniani. Alafu shanga yaondolewa kwenye mapafu ya mtoto Muhimbili. Sheria ya PPP kufurahisha utekelezaji miradi, kurahisisha utekelezaji miradi. Alafu Marekani yalaani Irani kwa mashambulizi dhidi ya Iraq. Hilo ni gazeti la Majira. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu ni kuelekea miaka mitatu ya Dr. Samia Ikulu, mashirika ya umma ya kuwa ukwasi yalipa gawio serikalini, yawa na kasi katika utendaji kazi, mengi yaanza kujiendesha kwa faida, mageuzi makubwa yanakuja, mashirika kutajwa kuingiza pato la nchi. Shilingi bilioni 48 zimetengwa kwa wanafunzi wa stashahada Majaliwa. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Na katika gazeti la Taifa Tanzania habari kuu ni kwamba wanafunzi wa stashahada watengewa bilioni 48. Fedha hizo ni kwa ajili ya mikopo kugharamia masomo yao. Vifo watoto chini ya miaka 5 vimepungua, Waziri Ummy. Madaktari Muhimbili watoa shanga katika mapafu ya mtoto. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania. Hizo ni kwa habari kuu zilizoko katika vichwa vya habari za mbele. Habari kuu katika gazeti la Mwananchi ni kashfa mitihani ya wauguzi ya vuja, watahiniwa 1330 wauguzi na ukunga wafutiwa matokeo, chanzo kipo ndani ya baraza lao, mmoja matatani, madaktari wadau wa afya waeleza athari kwa wagonjwa. Nchimbi mwanafunzi JK Lowassa aliyepewa zigo CCM na Samia, mikakati mipya kuzalisha ajira kwa wezesha wajasiriamali, kipindupindu cha tia nanga 80 wagonjwa. Alafu kizungumkuti bei ya sukari ikipaa, magendo yaliza watu, shilingi 6,000 kwa kilo. Kenya kubali yaishe, yaondoa vikwazo ATCL. Aliyevamia kanisa Katoliki atupwa jela miaka 3.